Leo tena tumeandaa mada nzuri ambayo naamini utajifunza mambo mengi na itakuimarisha na kukuongeza katika maeneo tofauti tofauti ya kimaisha, kijamii, kisaikolojia, kimahusiano na kadhalika. Mada yetu ya leo tutakwenda kuongelea kuhusiana na mahusiano, kwamba mahusiano ni nini, lakini pia tutaona mambo 10 ya kufanya ili kuimarisha mahusiano yako. Mambo 10 ya kufanya ili kuimarisha mahusiano yako. Kwanza kabisa tuone mahusiano ni nini. Mahusiano ni muunganiko na mshikamano baina ya watu wawili au zaidi ambayo huchochewa na ukaribu, kujumuisha maelewano, ushirikiano na pia muunganiko kihisia. Ni muunganiko au mshikamano baina ya mtu mmoja au na mtu mwingine ama mtu na watu kadhaa, ambayo huhusisha mawasiliano, lakini pia muunganiko kihisia na ushirikiano katika masuala mbalimbali. Mahusiano yanatengenezwa, mahusiano yanabomolewa pia. Mahusiano yanatengenezwa, mahusiano pia yanabomolewa. Kuna mambo muhimu ya kufahamu kuhusiana na mahusiano, na mojawapo tumesema kwamba mahusiano yanatengenezwa. Uzuri au ubaya wa mahusiano husika yanatengenezwa. Yaani ukiona mahusiano ni mazuri, jua huo uzuri umetengenezwa. Lakini ukiona pia mahusiano ni mabaya, ubaya pia unatengenezwa. Kwa hiyo inategemeana na jinsi mtu anayehusiana anataka mahusiano yake yawe, lakini ubaya na uzuri wa mahusiano unatengenezwa, na jinsi unavyotengeneza mahusiano yako ndivyo yatakavyokuwa. Kuna mahusiano ya aina mbalimbali. Kuna mahusiano ya kindoa, kuna mahusiano ya kifamilia, kuna mahusiano ya kindugu, kuna mahusiano ya kiurafiki, kiujirani, kiujamaa na kadhalika. Leo hii tutakwenda kuona mahusiano yanayohusisha mapenzi, aidha mahusiano ya kindoa, mahusiano yanayohusisha upendo wa kimahusiano, kimapenzi, yani yanahusisha mapenzi, hisia za mapenzi, hisia za upendo. Kama wanandoa au watu ambao ni wachumba wanatarajia kuoana, sio kwamba wachumba wanajihusisha na mapenzi, lakini ni upendo ambao baadaye utatengeneza mapenzi baina ya watu hawa. Ni watu ambao wanahitajiana au wanapendana katika upendo ambao unahusisha mapenzi. Kwa hiyo tutakwenda kuona kwa upande huo zaidi kwamba ni mambo gani au yale mambo 10 ambayo yanaimarisha uhusiano wa aina hiyo. Kuna mambo kadha wa kadha na muhimu sana ya kufahamu kuhusiana na mahusiano. Katika mahusiano kuna mambo mengi, lakini tunapaswa kujua kwamba mahusiano yana mchango mkubwa sana katika kuimarisha na kustawisha furaha ya mtu, afya ya akili ya mtu, mahusiano ya mtu na watu wengine, uchumi, kila eneo. Mahusiano yana affect maeneo mengi ya maisha ya watu. Lakini pia lazima tujue kwamba mahusiano yanajumuisha misimu mbalimbali, yana seasons. Kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa huzuni, kuna misimu mbalimbali na vipindi mbalimbali mahusiano yanapitia, na vipindi hivyo ni hatua ya kukua. Hakuna mahusiano ambayo hayana ups and down, hakuna mahusiano ambayo hayana migogoro kabisa. Na migogoro hiyo ni chance au ni sehemu ya kuvuka na kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini pia mahusiano ni sehemu ya kukua. Kwa mfano mahusiano ya ndoa. Watu wanaoana wanaingia katika mahusiano ya ndoa wakiwa wanakuwa pamoja, kujifunza pamoja. Vile vipindi wanavyopita, zile shida, zile raha, kule kuongezeka kwa familia ni ukuaji kihisia, kijamii, kimtazamo, kifikra, na kuendelea. Kwa kila kitu unachopitia katika mahusiano yako, lazima uweke mtazamo kwamba ni sehemu au ni nafasi ya kukusogeza mbele na kukupanua kimawazo na katika maeneo mengine. Lakini sasa nilisema kwamba mahusiano yanajumuisha seasons, kuna kuelewana, kuna wakati mwingine kunakuwa na migogoro. Kinachomata ni jinsi gani utatatua au mtakabiliana na hiyo migogoro. Sio kila mgogoro utakusogeza mbele, au sio kila mgogoro ni hatua ya kwenda mbele au ni nafasi ya kukukuza. Kinachofanya ukue, kinachofanya uongezeke ni namna ambavyo mtakabiliana na hiyo migogoro na huko kutokuelewana au zile misunderstanding mtakazoweza kukabiliana nazo pamoja ili kuvuka hapo. Mkikabiliana nazo vyema mkavuka, mtaongezeka. Lakini pale pia mkicheza vibaya, inaweza kuwa mwanzo wa kulegalega kwa mahusiano hayo, na mwisho wa siku inaweza kupelekea pia mauti ya mahusiano hayo. Mahusiano yanahitaji jitihada za pamoja baina ya watu wawili wanaohusiana, kama ni mume na mke, yani mzani uwe balance. Isitokee kwamba kuna mmoja anazidiwa, kuna mmoja anapenda sana, kuna mmoja anajali sana, kuna mmoja anaheshimu sana, kuna mmoja, yani mmoja akifanya kuliko mwingine atalemewa na huo upendo hauwezi kuwa, au huo uhusiano au mahusiano hayawezi kuwa sawa. Lazima kuwepo juhudi za pande zote katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa bora kwa mwenzie na kila mmoja anamfurahisha na kumfanya mwenzake awe katika nafasi nzuri na furaha. Tulisema kwamba mahusiano yanaathiri maeneo mengine ya maisha. Unapoamua kuingia kwenye mahusiano na mtu, aidha ni ya uchumba au ni ya ndoa, uwe na uhakika kwamba mahusiano hayo yataathiri na watu wengine. Automatically mtaunganisha watu ambao walikuwa hawahusiani. Kama ni wazazi, ndugu wa pande huu na upande huu, lazima sasa watajumuika na kuzunguka ule muunganiko wenu, na nyie ndo mtakuwa ni source, nyie ndo mnakuwa ni wasababishi wa kukutanisha wale watu. Kwa hiyo maelewano yenu nyie, maisha yenu nyie ndiyo yatatengeneza, yatatoa nuru ama giza kwa wale watu wanaowazunguka. Mahusiano yenu yata affect au yataathiri maeneo mengine, maeneo ya kazi. Kwa mfano, mwanamke anapoolewa na mwanaume au anapohusiana na mwanaume msumbufu, lazima itamuathiri katika saikolojia yake, katika hisia zake, na moja kwa moja hawezi akafanya vizuri kazini. Kwa hiyo ataingia katika mgogoro labda na bosi wake ama kampuni yake. Tayari mahusiano yake na mume wake ama mke wake yameshaathiri eneo la uchumi au eneo la kazi. Unaona? Lakini pia mfano mwanamke na mwanaume wanapooana, mahusiano yao yakiwa bora, itaunganisha familia ya mwanaume na mwanamke. Watakuwa na mahusiano bora zaidi kwa sababu watoto wao wana attract, yani ule upendo ulioko kati ya mume na mke unavuta na kusambaa pia kwa watu wengine ambao wamewaunganisha katika kupitia mahusiano yao. Mahusiano bora ni dawa, ni dawa kihisia, ni dawa katika moyo, ni dawa katika mambo mengi. Kwa sababu katika muunganiko wa watu wanaopendana, katika muunganiko wa sehemu yenye mahusiano bora, kuna mambo mengi mazuri yanazaliwa na yanawabariki na kuwafaidisha nyie na watu wengine pia wanaowazunguka. Sasa basi twende moja kwa moja kuona Yale mambo 10 ambayo ukiyafanya yatadumisha na kustawisha na kuboresha mahusiano yako. Jambo la kwanza ni mawasiliano mazuri. Mawasiliano mazuri baina ya watu wawili wanaohusiana. Mawasiliano ni kitu kikubwa sana, ni uti wa mgongo wa mahusiano ya aina yoyote. Kama nilivyokwisha kusema mwanzoni kwamba kuna ups and down. Kuna wakati mwingine inaweza kutokea sintofahamu, kutokuelewana katika process ya kuendelea kujifunzana na kufahamiana kama mke na mume ama kama mtu na mchumba wake. Wakati ule kunatakiwa kuwa na mawasiliano mazuri na ya kuelewana kwa watu wanaohusiana katika kuzungumza, katika kuzungumza mambo, namna mnavyozungumza na kuwasilisha mambo kila mmoja kwa mwenzake, namna mnavyowekana wazi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayowahusu, namna kila mmoja atakavyokuwa anaheshimu mawazo ya mwenzake, hata kama ameongelea kitu ambacho huenda kwake haki make sense au hakiingii sana akilini, lakini unapaswa kuheshimu mawazo ya mwenzako. Ili uweze kuboresha mahusiano yako, lazima uwe msikivu na kuheshimu mawazo ya mwenzako. Sio kwamba ukubaliane na kila kitu ambacho atakuwa anakuambia, lakini jifunze kuwa msikivu na kushauri kwa hekima. Lakini pia jifunze kuwa mtu ambaye ni muwazi, uwe huru kuwasilisha hisia zako kwa mwenzako. Kwa mfano, kuna kitu labda kinakukwaza, haukipendi au kifurahii, usisite kumwambia mwenzi wako. Na katika kuambiana, kurekebishana, ndipo kuna kubadilika, kuna kuadjust kila mtu kumwelekea mwenzake, baadaye mnakuwa mnaishi kama kitu kimoja. Lakini pia namna nzuri ya kuwasilisha hizo hisia zako, kama umekasirika, kama umefurahi sana, kama umepata hisia ya aina yoyote, uwe makini namna ya kuiwasilisha kwa mwenzako. Kuna wakati mwingine mtu ana shout, labda amekasirishwa kidogo, anaanza kushout, wengine wanatoa lugha za matusi, kebehi, jeuri na kila kitu kibaya kwa mwenzake. Mwisho siku unamjeruhi moyo mwenzako na mahusiano yale yatakwama kwa sababu umeshindwa kuwasiliana vizuri na mwenzako. Lakini pia timing ya kuwasilisha jambo, ya kuwasiliana na mwenzako kuhusiana na jambo fulani. Umuelewe. Kuna wakati tunawapigia waume zetu, wake zetu simu, yuko kazini, amekwambia na meeting, lakini unang'ang'aniza lazima apokee, amepiga mara moja. Kuna ustaarabu mmoja kwamba ukipiga mara moja mtu hajapokea, hebu jaribu kumpa muda, labda anafanya kitu fulani. Using'ang'anie kwamba lazima apokee, lazima apokee, au kulaumu. Lawama katika mawasiliano ni kitu ambacho kinachosha sana kwa watu ambao wako katika mahusiano. Mwingine sasa, hello, ulikuwa wapi? Mbona hujapokea simu yangu? Mbona umechelewa kupokea simu yangu? Unafanya nini? Mtu anashout, anagomba, mwisho wa siku anaweza akamharibia mwenzake kazi, ama maelewano yakawa hayapo tena na mahusiano yakavunjika. Kwa hiyo jifunze timing, jifunze kuwa na timing ya kuwasiliana na mwenzako. Kama wewe ni mke, mume wako ametoka kazini amechoka, wewe tu kuanza sasa kuleta sasa madeni, mtoto hana hiki, sijui tunadaiwa, sijui nini, yani matatizo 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 matatizo. Mwisho wa siku mwenzako anachoka, anaanza sasa naye kusema bwana, nimechoka, naomba nipumzike kwanza. Kitendo cha kusema bwana nimechoka inaweza kuwa chanzo na chanzo cha migogoro ama chanzo cha kutokuelewana kwenu. Lakini ungekuwa na timing kwamba mume wangu katoka kazini, nimuandalie, labda nimuandalie akaoge, nimtulize, kama wale unaweza kufanya massage, kama unaweza kumtuliza kwa kufanya kitu chochote ambacho kitampa furaha na kurelax, Baada ya hapo amekula, ametulia, ndio mnaweza mkajadili mambo mengine. Kwa kukosa timing ya kuwasilisha jambo kwa mwenzako, unaweza kukawapelekea kuingia katika migogoro. Kwa hiyo ili kujenga mahusiano bora, dumisha mawasiliano mazuri, kuwa na timing, onyesha ishara za upendo unapozungumza na mwenzako, kuwa muwazi, kuwa na timing nzuri, kuweni na muda wa pamoja. Wakati mwingine kama sisi wanafamilia tukisha kuwa na watoto, basi tena muda ule wa wawili wanandoa haupo tena. Watu mnakuwa bize kutafuta hela, watoto, kutafuta hela, watoto. Hamna ule muda tena wa kwenu nyie wawili. Na hata kama upo ni wa kuibia ibia. Ni muhimu sana kuwa na muda wa kuwa pamoja, kuongea mambo yenu. Hata kama kuna shida kibao, jaribuni kuzisahau kwa ule muda. Anzeni kujadili mambo mazuri, mambo ya upendo, mambo ambayo yatawapa hamasa za upendo na kumbukumbu nzuri. Jambo la pili la kufanya ili kudumisha mahusiano au kuboresha mahusiano yako ni upendo, utunzaji na uwajibikaji. Upendo ni kwa pande zote mbili. Kama wewe ni mume, mpende mkeo na muonyeshe kwa matendo kwamba unampenda. Sio mtu wa kuongea tu maneno mengi na kupenda na kupenda. Kuna matendo yanao tafsiri na kuashiria upendo. Kama ni kumwambia, unaweza kumwambia kweli, lakini yale matendo unayofanya kwake ya ashirie upendo, yaonyeshe upendo kwake. Kama ni kumbusu mke wako au mume wako, kama ni kumkumbatia, kumfanyia mambo mazuri, kama ni zawadi, kama ni nini, chochote kile. Uzuri pia ni kwamba wanadamu sisi ni unique. Unaweza ukawa na ndugu yako labda anapenda kitu fulani, baadaye ukioa mke unakuta anapenda vitu tofauti na yule ndugu yako ambaye uliishi naye muda mrefu. Kwa hiyo jifunze kumsoma mwenza wako au mtu unayempenda au mtu unayehusiana naye kwamba anapenda nini, na kifanye hicho kwa upendo. Lakini pia utunzaji na uwajibikaji. Kama wewe ni mwanamume, kama wewe ni mwanamke, fanya yale majukumu yako. Simama katika nafasi yako katika kumtunza mwenzi wako kulingana na nafasi uliopo katika familia ama mahusiano. Baba ni provider, pamoja na kwamba anasaidiana na mama, lakini baba anatakiwa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri katika familia, watoto wanakula, watoto wanapendeza, mke wake vile vile anapendeza, mke wake anakula vizuri, mke wake anakuwa ametoshelezwa kimahitaji pia. Kwa hiyo ni vema kuzingatia upendo, uwajibikaji na utunzaji, kuwajibika kiuchumi, kijamii, yani kuhusiana vizuri na watu wanaowazunguka, kiuchumi katika kutafuta fedha na kadhalika na kadhalika. Tamkie kwamba unampenda na kumjali, muonyeshe kwa matendo, lakini pia waambie hata watu wengine ni jinsi gani unampenda mwenzi wako na kumfurahia. Wajibika katika kutekeleza majukumu yako. Naamini kufanya hivyo utatengeneza mahusiano bora na yenye mfano katika jamii. Tulisema kuwa na muda wa pamoja nyie wawili, sio mkiwa na watoto, sio ndugu, sio watu wa familia wengine. Hapana, muwe na muda nyie wawili pamoja, ongeeni mambo yenu, kumbushianeni vitu vyenu vya zamani na mambo yote yanayowapa furaha. Lakini pia ni muhimu sana kutenda wema kwa vitendo, kwa matendo, vitu vinavyoonekana huwa vinagusa sana moyo wa mtu. Ni rahisi kusema nakupenda, ni rahisi kusema vitu vingi tu vinavyoashiria upendo, lakini unapofanya kwa matendo inamgusa na kumpa tafsiri yule mtendewa moja kwa moja kwamba kweli anachosema ni sahihi. Kama unaweza kumkumbatia, kama unaweza kumbusu kama ni mke wako au mume wako, tumia lugha ya upendo ambayo itampa furaha mwenzako moyoni.
Kama ni zawadi ndogo ndogo ama kubwa kubwa, msaada wa kila siku katika majukumu mbalimbali. Kama wewe ni baba, sio vibaya ukamsaidia mke wako mara moja moja kufanya shughuli zake ambazo amezoea kufanya. Hiyo yote ni upendo, wala sio kujishusha. Kuna watu wanaona kama kufanya shughuli na kuwasaidia wake zao ni kujishusha ama kazi za kike, lakini inamata sana. Na wanawake huwa wanapenda kusaidiwa, tunapenda kusaidiwa wakati mwingine majukumu yetu yanayotuhusu. Siku moja fanya hivyo, atafurahi. Kuwe na muda wa pamoja, mpe kipaumbele, mpe kipaumbele katika mambo yote. Usisahau kumtambua katika kila jambo. Inampa mwenzi wako furaha sana na itaimarisha mahusiano yako. Mtie moyo, mpongeze anapofanya vizuri. Mwambie mke wangu au mume wangu au mchumba wangu, ninajivunia wewe, asante na hongera kwa kufanya kitu fulani, unafanya vizuri. Mtie moyo. Wakati mwingine mtu anatamani kusikia kitu cha kutia moyo, na inakuwa vizuri zaidi akisikia kutoka kwako. Sio vizuri mtu anasifiwa, anatiwa moyo huko ofisini, huko wapi, yani watu wanaona ile thamani alionao, lakini wewe mwenza wake huioni. Kwa hiyo anza kuona wewe, na usione ukanyamaza, mwambie kwamba unafanya vizuri, wewe ni smart, wewe ni mzuri, mrembo, au wewe sifa zozote zile nzuri ambazo unaweza kumpa akafurahi. Msaidie kifikra. Wakati mwingine mtu anafikiri jambo anafika mwisho. Msaidie kumshauri kifikra. Mpe psychological support, msupport kisaikolojia kwa kumsaidia kuwa na furaha, kuwa na amani, na kumtia moyo katika kufanya vitu mbalimbali. Yaani ajione kwamba ni mtu ambaye anathaminika, anapendwa, na akishajiona hivyo ataanza kufanya vitu vipi, ataanza kufanya vitu vizuri ambavyo hata yeye mwenyewe wakati mwingine hukutarajia. Lakini haitokei hivi hivi tu, lazima mtu awe na afya katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yake. Lakini pia ili aone kwamba unaonesha upendo kwa matendo, jihusishe na familia yake, wapende ndugu zake. Kama na wazazi wake, onyesha kwamba unawapenda. Weka changamoto zao na yale mambo ya familia yake kuwa kipaumbele. Kama wewe ni mama au ni mwanamke umeolewa, wapende wakwe zako, wale ndio wamekuzalia mume wako. Kuna mtazamo mbaya sana kwamba watu wanajiandaa kabisa, yani kabla hajaingia kwenye ndoa, kichwani mwake, moyoni mwake anaona anaenda kukutana na adui zake. Anaenda kukutana, yani anamuona mama mkwe ni adui, mawifi ni maadui. Kwa hiyo anaingia na ule mtazamo kwenye ndoa. Unategemea kwenye ndoa kutakuwa na amani, atakuwa na amani na hiyo familia. Kwa hiyo jenga mtazamo kwamba ndugu wa mwenza wangu ni ndugu zangu, wazazi wa mwenza wangu ni wazazi wangu. Naingia katika ndoa au mahusiano ukiwa na ule upendo tayari dhidi ya ndugu wa mwenza wako. Ukishaingia na upendo, hata kama itokee migogoro, hata kama itokee jambo gani, ule upendo utaishinda ile chuki ambayo shetani anapandikiza na makusudi ili kuyumbisha mahusiano au ndoa yenu. Kwa hiyo shiriki katika mambo ya familia yake. Kama pata msiba, onyesha kuvaa viatu vyake, kuvaa viatu vya familia yake, jihudhurishe pamoja na ndugu zake. Fanya mambo ambayo yataonyesha kwamba uko pamoja na yeye. Fanyeni kazi kwa pamoja. Ni kweli wakati mwingine tunafanya kazi tofauti tofauti, lakini tafuteni kitu ambacho mtafanya pamoja wote wawili, ambacho mtashirikiana na kufanya pamoja, kitaleta muunganiko mwingine wa tofauti kiujuzi, kimaarifa, na itawapa nafasi ya kila mmoja kujua mwenzake ana nini, mwenzake ana talanta gani, mwenzake yuko vizuri katika eneo gani, na itawasaidia pia katika eneo la kiuchumi.
Fanyeni kazi kwa pamoja huku mnatiana moyo, upendo ukidumishwa na mambo kadha wa kadha kama hayo. Lakini pia hakikisha unampa support ya kutosha kihisia. Wanasaikolojia wanasema wanawake wanaguswa zaidi na mambo ya kihisia, yani wana react sana kwa hisia. Kwa hiyo akikosa ile support ya kihisia, akawa mdhaifu katika eneo hilo, kuna mambo pia mengi hayatoenda vizuri katika mahusiano au familia. Kwa hakikisha kwenye eneo la hisia, ambalo eneo la hisia limeambatana sana na eneo la saikolojia, litamfanya, yani ukishamfanya akawa emotional stable, akawa yuko imara kisaikolojia, hata kihisia atakuwa vizuri. Kutakuwa hamna zile mood swings, visirani vya hapa na pale, makasiriko na nini. Atakuwa ni mtu mwenye kujiamini, mwenye utoshelevu kiupendo, anayehisi kwamba ni mtu wa thamani na mambo mengi atafanya kwa utulivu. Lakini wanawake pia ni vivyo hivyo kwa wanaume. Mwanaume anayependwa vizuri anapenda zaidi familia yake, anawajibika zaidi kwa familia yake, anafanya majukumu yake vizuri zaidi kwa familia yake. Kwa hiyo onyesha upendo na sapoti ya kutosha kihisia kwa kumpa furaha na kufanya vitu vyote ambavyo unaona vitamfurahisha na kumsaidia kupiga hatua katika maendeleo yake katika maeneo mbalimbali. Usimlize, usikubali aidha mke wako au mchumba wako akatoa machozi kwa maumivu ambayo umesababisha. Jitahidi sana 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 kumpa furaha. Jitahidi sana kumfanya ajisikie vizuri na mwenye kupendwa na kustawi. Kuna wanandoa wengine au watu walioko katika mahusiano, wenzao wakiwa hawapo ndo wanajisikia vizuri, yani anaweza akapata usingizi, lakini wakiwepo around wanakuwa wanajisikia vulnerable na nini, wanajisikia watu ambao hawako salama. Kwa hiyo mfanye ajisikie salama ukiwepo, ukiwa around. Mtie moyo, msikilize bila kumjudge. Wakati mwingine tuna mawazo yetu ambayo wakati mwingine hayaeleweki sana. Yes, lakini pia jambo lingine la kufanya ili kuimarisha mahusiano, tafuta kitu kinachompa furaha mwenzako. Tafuta kitu kinachompa furaha mwenzako na jitahidi kukifanya. Kuna vitu vingine havihitaji hata pesa, lakini ukikifanya mwenzako anajisikia vizuri sana, anajisikia kurelax, anajisikia na anakuambia. Jitahidi sana kufanya hivyo ili muda mwingi awe anajisikia vizuri, awe ajisikie huzuni. Fanya kitu kilicho ndani ya uwezo wako kuhakikisha kwamba unafanya mambo ambayo yanampa mwenzako furaha. Msome muelewe kwamba anahitaji nini, kitu gani huwa kinamfurahisha na kadhalika. Rekebisha madhaifu ambayo mara nyingi yanawaingiza katika migogoro. Unajua kabisa kwamba kuna kitu fulani huwa nikifanya lazima kiwake nyumbani. Kuna kitu fulani huwa nikifanya lazima nimkwaze mwenzangu. Kwa hiyo atambue yale madhaifu na focus katika kutafuta suluhu, katika kubadilika. Kama sio kitu kizuri, kama ni kitu ambacho kinamkwaza mwenzako, ni vema kubadilika ili kuepuka kuingia katika migogoro ambayo haina msingi, ambayo inaweza kwenda kunyong'onyeza mahusiano yenu. Jifunze kutokana na makosa. Jambo likitokea likawagombanisha jana, lisitokee leo. Tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo jitahidi kujifunza na kufanya yale ambayo yanaweka pamoja zaidi. Lakini pia mtambue, jambo lingine ambalo litaimarisha mahusiano yako na kuyaboresha, mtambue mwenzi wako, mtambue mpenzi wako mbele ya watu wengine. Wanapenda sana watu ambao wanahusiana aidha kindoa, kiuchumba, wanapenda sana kutambulishwa, kutambuliwa mbele za watu wengine kwamba kama ni mke wake, kama ni mume wake, huyu ni mume wangu na kadhalika na kadhalika. Wakati mwingine kuna majukwaa makubwa, kuna watu wanashinda vitu vikubwa, lakini ukiangalia support kubwa iliyopo ni ya mke wake ama mume wake.
Lakini wakati wa shukrani unakuta hata hamtaji, Mbele ya ndugu zake hata hatambui mchango wa mwenza wake. Kwa hiyo jitahidi sana kutambua mchango wake na kumtambua mbele ya watu wengine, ndugu, majirani, marafiki. Tambua umuhimu wake, muite majina mazuri, onyesha unajivunia uhusiano wenu na ni uhusiano wenye faida. Onyesha heshima na upendo na kumuite majina yale anayoyafurahia. Ukifanya hivyo utaboresha mahusiano yako na utakuwa na mahusiano bora na imara sana. Tumalizie. Lakini pia jambo lingine ni kushiriki kwenye mambo yake muhimu. Kuna matukio mengi katika maisha, Kuna watu wengine wanapenda sana birthdays, wanapenda events mbalimbali, kuna graduation, kuna vitu vingi vingi. Kwa jitahidi kuhudhuria na kuwa mmoja wa watu muhimu katika mambo yake. Ana graduate, tambua zile siku zake, birthday, wanawake sisi huwa tunapenda sana siku zetu muhimu zikumbukwe. Yaani wakati mwingine mwanaume anaweza kuona birthday kitu gani? Si ni siku tu mtu alizaliwa. Hawakei sana, mara nyingi wanasahau birthday zao. Lakini mwanamke kwanza ukishakumbuka, wewe ndo wa kwanza umekumbuka siku ya birthday yake, anaona yani anamata sana kwako na anafurahi sana. Kwa hiyo jitahidi kushiriki katika mambo kama hayo ili umpe furaha na ajisikie kwamba ni mtu ambaye anapendwa na ni wa muhimu kwako. Hakikisha anakuwa mtu wa imani moja na wewe. Ni jambo ambalo watu wengine wanajiuliza sana. Kwani nikiolewa na mtu wa imani nyingine, au kwani nikiwa na mahusiano na mtu wa imani nyingine, kwani kuna shida gani? Lakini kwambie ni kitu ambacho kina impact kubwa sana. Kuwa na kuhusiana au kuolewa au kutarajia kumuoa mtu mwenye imani nyingine ni jambo kubwa sana, linakuwa na changamoto kubwa sana katika familia za watu wengi. Kwa hiyo nakushauri, hakikisha unakuwa unahusiana ama unaoana ama unatarajia kuoana na mtu ambaye mna imani moja, mnamwabudu Mungu mmoja. Mtafurahia sana kwa sababu mtakuwa na mtazamo mmoja kuhusiana na ibada na Mungu, na familia yenu pia mtaijenga katika imani ambayo ni moja na inaeleweka. Wakati mwingine baba akiwa dini hii au imani hii, mama imani hii, kuna mchanganyiko mkubwa hapo katikati ambao mara nyingi sana unavuruga familia na watoto. Kwa hiyo hakikisha mnakuwa na imani moja. Basi kwa haya machache, ndugu mtazamaji wa Joy Gospel TV, naamini umejifunza kitu na kitakusogeza hatua moja hadi nyingine. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Usisahau kuendelea kutufuatilia Joy Gospel TV. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram. Kwa jitahidi na hakikisha unatufollow katika mitandao yetu yote. Lakini pia YouTube vipindi vyetu vinaruka live. Unaweza kwenda pale ukasubscribe, ukalike na kushare na kucomment, lakini pia ukaalika marafiki zako pia ili waweze kufaidika na vipindi vyetu kutoka Joy Gospel TV. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Mpaka wakati mwingine, bye bye.